E bwana, Baba Levo ameamua kutoboa siri huku mtandaoni kupitia ukurasa wa Instagram. Baba Levo bwana ameamua kuzungumza jambo ambalo linaendelea au lilikuwa likiendelea kwa siri kabisa, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana expect au walikuwa wanataka kukiona anytime soon kutoka kwake Diamond Platnumz na mwanadada ZUCHU, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Diamond na ZUCHU tayari walishaweka wazi kwamba wameisha kuwa mwili mmoja. Ikiwa inamaanisha kwamba hawa bwana wameoana. Hiyo ni moja kati ya habari ambazo zilikuwa zimeisha sambaa sana mitandaoni na kila mtu alikuwa anafahamu hilo, kwa sababu Diamond mwenyewe kupitia baadhi ya pages, hususan katika page yake mwenyewe pia aliandika wazi kwamba alishawahi kuoa na ataelezea full story kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile kitu ambacho kinachoeleweka kwa sasa hivi ni kwamba Diamond na ZUCHU ni mtu na mke wake. Na kila mtu amekuwa akiliembrace hilo. Diamond amekuwa akionyesha mahaba yake kwa ZUCHU, ZUCHU naye pia amekuwa akifanya the same kwa Diamond Platnumz. Sasa watu bwana wanafahamu kwamba Diamond ameoa kisirisiri. Maana hata hizo habari zilikuja kusambaa mtandaoni baada ya Diamond kuoa, yani kama miezi 2 au mmoja hivi mbele ndo akaja kureveal kwamba wao walikuwa wameoana. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba watu walikuwa wanasubiria kwamba, maana tunafahamu kwamba Diamond ni msanii mkubwa, na hata ukiangalia msanii mwenzie Jux hivi karibuni tu hapa ametoka kuoa, na Jux yeye amefanya bonge moja la sherehe. Yaani Jux amefanya sherehe sio ya kawaida kabisa, ni bonge moja la harusi, na harusi haikuwa moja, zilikuwa harusi takriban sita, tatu Nigeria, tatu Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo celebrity anatakiwa a celebrate maisha yake, kwa sababu hawa vijana wamejipata bwana, so wana kila haki ya kufanya hivyo. Sasa watu wakashangazwa kuona kwamba imekuwaje Diamond yeye amefanya jambo lake kienyeji yenyeji kimya kimya, watu hawajaselebuka, hatujaona ma event na vitu vingine kama hivyo, wakati yeye ni star mkubwa sana hapa Tanzania. Umeona? Na hilo swala hata mama mzazi wa ZUCHU, Mama Khadija Kopa, naye alishawahi kuulizwa hilo swali kwamba vipi, mbona hatujaona shughuli? Umeona eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa yeye Mama Khadija Kopa alisema kwamba yeye anachojua ni kwamba mwanae ameolewa, hicho ndo kitu ambacho yeye alichokuwa anakitaka kukiona, lakini mambo ya shughuli na nini watajua wenyewe vijana watakachoamua kukifanya. Sasa Baba Levo akiwa kama mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa sasa hivi amekuwa ni mtu wa karibu pia wa ZUCHU, na Baba Levo bwana ameamua kuja kutoboa siri, kureveal kwamba kuna shughuli inakuja huko mbele kati ya Diamond na ZUCHU. Kwa mujibu wa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti ya picha ya ZUCHU, kisha pale chini katika caption ndipo alipoamua kuweka kila kitu bayana. Maana Baba Levo bwana ameweka ujumbe ambao unasomeka kwamba hatimaye my lovely mom, akamtagi pale ZUCHU. Yani tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo anamuita ZUCHU mama, kwa vile Diamond yeye Baba Levo anadai kwamba Diamond ni baba yake. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ameandika hapa kwamba hatimaye my lovely mom ana furaha sana kwenye mapenzi yake na Lukuga, sherehe zinaanza kupangwa. Umeona eh? Baba Levo ameandika hivyo. Huyu ni mtu wa karibu sana wa hii familia ya WCB na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea WCB, Baba Levo ndo huwaga anakujaga kuvujisha siri mapema sana. Kama unakumbuka vizuri, WCB wakati wanataka kusaini msanii, Baba Levo huwaga anakuja anasema, umeona bwana, kuna msanii amesainiwa, na kweli baadaye anakuja kusainiwa msanii. The same pia akaja akasemaga kwamba Mbosso anaondoka WCB, wakakataa sana WCB wenyewe, waliipinga sana hiyo kauli ya Baba Levo, lakini at the end of the day kweli Mbosso akaondoka. Kwa hiyo siri zote za WCB Baba Levo ndo wa kwanza kuzivujisha. Lakini pia issue ya Lavalava kumaliza mkataba, Baba Levo aliposti mapema sana akiwa anamuaga Lavalava, lakini baadaye baada ya miezi 2 tukaona Lavalava kweli ameondoka WCB kwa kumaliza mkataba kwa mujibu wa makubaliano jinsi yalivyokuwa yamepangwa. Sasa this time around ni kwamba Baba Levo ameshatoboa hiyo siri akisema kwamba sasa tayari sherehe zimeshaanza kupangwa na amedai kwamba ZUCHU yuko na furaha sana kwenye penzi lake na Lukuga. Akaendelea kusema kwamba mdogo wangu Juma Jux, subiri sasa na wewe pia ule ubwabwa na rafiki yako kwenye sherehe za ndoa tisa za Lukuga. Kwa hiyo kama Jux alifanya ndoa sita, Diamond yeye sherehe yake na ZUCHU zitafanyika ndoa tisa. Umeona, yani zile sherehe celebrations zitakuwa tisa. Jux yeye amefanya tatu Nigeria, tatu Tanzania, na after party Nigeria na huku pia. So zimefanyika kama sherehe nane kwa upande wa Jux, lakini sasa kwa Diamond zitafanyika tisa kwa mujibu wa Baba Levo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba Lukuga mtu wa maana sana. Umeona bwana eh? Ameandika hivyo Baba Levo. Kwa hiyo it's official kwamba Baba Levo na ameamua kuja ku reveal kwamba celebrations, sherehe, mambo ya shughuli yameanza kati ya Zuchu na Diamond Platnumz baada ya kuoana. So hapa watu wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kuna mtu hapa ameandika hapa kwamba kukitokea hizo sherehe mimi nikatwe kichwa na serikali isiingilie. Kuna mtu hapa anaitwa Nivuruge amekuja kucomment hivyo kwamba hizo sherehe hakuna. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hapa bwana Baba Levo anataka kuachia wimbo, hakuna lolote. Kwa msema kwamba bwana Zuchu the queen herself can't wait. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mmeshaanza sasa kumpa moyo shemeji yenu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba hapa anachokifanya Baba Levo ni kwamba tu ameamua ampe moyo shemeji yake Zuchu. Kwa mtu amesema kwamba bwana wanaume sio wa kuwaamini sana, lakini anaweza akawa Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hii itakuwa bomba sana, ngoja tuone nini kitatokea. Kwa mtu amesema kwamba bwana Jux my young one Zuchu ameandika kwamba Jux you are younger one Zuchu you are mother and you think you have sense. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, huyu ni Mnigeria naona amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana mashemeji mashemeji sasa kwa kumtia moyo sasa binti wa watu, dakika za jioni unashangaa huwaoni. Kwa kuna watu hapa nadhani wanahisi kwamba Baba Levo anafanya haya yote tu kumfariji Zuchu, hakuna sherehe wala nini. Hii issue inaendelea tu, wataendelea kuishi hivyo hivyo kimya kimya. Kwa mtu kwamba bwana wewe naye sijui una tabia gani, haya mambo yametokea wapi? Kwa mtu kwamba bwana, ila Zuchu ni mzuri kushinda hata hao wanawake wengine wa Diamond, hata pia kumshinda Priscilla, au ndo ulimbukeni wetu sisi kushobokea vya jirani. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amecomment ameandika kwamba bwana, hivi hata ulichokiimba unakielewa kweli? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bwana kaka, ukipata ile mimba tu ndio utakuwa umetisha zaidi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwamba Baba Levo yeye akipata ile mimba aliyosema kwamba anataka kumzalia Diamond, hapo ndo atakuwa ametisha zaidi. So hayo ni maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekuja kukireveal kwamba sherehe kufuatia ndoa ya Diamond na Zuchu zimeshaanza kupangwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Baba Levo anamfariji tu Zuchu au ni kweli hii mipango ipo? Tutakuwa tukisoma na kureplay na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.